Jambo tena. Kwanza natambua wazee wa mitaa waliofika hapa, assistant chief wangu ACC, mbunge wangu Rashid Zimbwe, somo yangu, Senator Faki, Survey na wakaaji wote mliofika hapa. Mjambo tena. Kwanza tujipigie makofi, alafu nitawaambia kwa nini tujipigie makofi. Kila mtu ajipigie makofi. Sisi tuliotangulia hapa miaka ya hiyo kulikuwa ni kama misitu, miembe, minazi. Kunao baadhi wenye tulitangulia tuko hapa, nafikiri watatia tiki hilo ninalosema. Hapa palikuwa pana ugumu sana kujenga. Nyinyi wenye mmekuja juzi, niseme mmepata barabara iko laini imenyoka, lakini sisi tulipitia magumu. Bwana Faki hapa akitutandika na mwenye shamba. Lakini nashukuru Bwana Masha, japokuwa tulipishana midomo, tulitukanana, tulifanyana vyote sababu ya kukosa ile imani, lakini namshukuru sana, alisimama kidete akaniambia, "Kaka Radi, jenga. Jenga." Alisimama na mimi mpaka ile nyumba yangu ikasimama. Na ilikuwa hapa huwezi jenga, sababu Faki alikuwa anafanya nini? Anatutandika kiboko kiboko, lakini aliingia laini yetu, tulimnyosha akaingia. Yote kupitia Bwana Masha na ndugu yangu Babu. Kwa hivyo historia hapa ninayo mzuri sana. Hapa ulikuwa huwezi jenga. Kwa hivyo tujipigieni makofi sana, tumepiga hatua kubwa. Na kila aliyoketi hapa ambao amenunua shamba hapa, jisikie wewe una title deed already. Jisikie una title deed already. Nikisema hivi najua mimi nasema nini, sababu mimi siwezi sema kitu ambacho hakina uhakika, sababu pia mimi sina mali zangu hapa. Sina mali zangu mimi hapa. Kwa hivyo ikiwa naweza tetea yangu, sio pia nimetetea hiyo yako. Kwa hivyo huyu Faki nimekaa na yeye na nikamwambia usituviringe. Usifanye nini? Usituviringe. Wanijua? Usituviringe. Maana ukituviringa tunakungoja huko kwenye debe.
Kweli yako kaka.
Tunakungoja wapi? Bwana Bezimba uko hapa. This is my first time to address you in such a meeting. Na wewe pia ninakuambia. Kwa vile leo umefika kwenye mkutano huu wa mashamba, ni ishara tosha kuwa umesimama na sisi na uko na Faki, si ndivyo? Na kama umeamua unasimama na Faki na umesimama na sisi, na wewe pia usituviringe. Nasema ukweli, wao ndio ukweli. Afanye nini? Atembee na sisi hivyo hivyo mpaka tupate hiyo makaratasi. Si ndio hivyo? Kwa hivyo mimi nataka mkuwe rest assured, jambo hili liko on the right track na linaenda vizuri. Mahali mimi nimesimama, lazima jambo lifanye nini? Maana Babu kila siku namwimbia wimbo, na wewe tuviringe, hii juta utaiona paa. Si ni ukweli? Bana, tumechanga mamia mia, mahamsini. Mimi mpaka kotini nimefika na akina Masha. Mnasikia? Kwa hivyo be rest assured, hii barabara tunayoitembea na Mheshimiwa Faki, na saa hii Bezimba yuko na sisi hapa, ACC amesimama, assistant chief wetu yuko hapa, na wazee wa mitaa, na sisi wenyeji wa hapa, tuwape hawa viongozi support ambayo wanahitaji. Mnasikiza kwa makini? Sisi wakaaji wa hapa tuwapatie support. Wakikuja wakisema tunataka tufanye moja, mbili, tatu, tucooperate. Ndio jambo liwe la, lakini tukijifanya wagumu, kwa mfano, tulikuwa tukipima hapa na masurvey, mwingine anasema mimi sitapimiwa, mimi sitaki kupimiwa. Kwa nini wewe hutaki kupimiwa? Kama hukupimiwa, ole wako. Ole? Usimlaumu nani? Si survey alikuweko? Sa alipima, alikuwa anapima, wewe ukasema hutaki kufanya nini? Utamlaumu nani?
Jilaumu mwenyewe.
Na uliza swali, mtalaumu nani? Usilaumu mtu. Kingine.
Yaona pale. Natoa shukurani zangu za dhati sana kwa Bwana Faki. Salamu zake nilizipata, japokuwa hakufika, lakini Bezimba alifika. Kwa hivyo viongozi safari hii tuliwaona kwenye matatizo yetu. Na nikimalizia, kabla hamjaondoka nyinyi viongozi mliko hapa, msiondoke bila kupita kuangalia hayo matatizo jinsi yalivyo sasa. Hilo shimo hapo liko hatari sana, muangalie kama viongozi, maana sisi ndio matajiri wenu, sisi ndio tumewaajiri. Kwa hivyo mpite muangalie hawa mabosi wetu wana tatizo gani, ili tupate kufanya nini, kuwasaidia.
Shukran bosi. Shukran bosi.
Ngoja, kuna kitu kimoja, ngoja, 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 ngoja. Kuna kitu kimoja, unajua huu mji ni wetu, eh? Na tunautengeneza sisi, sio? Sasa wananchi ambao mnakaa Junda, nataka mnisikize kwa makini sana. Huu mji ni wetu, inafaa tutengeneze sisi wenyewe. Saa hii ukitaka kuchimba shimo la choo, kuwa makini. Mnanisikiza? Kuna viongozi saa hii wafateni, useme mimi nitakuchimba shimo langu la choo hapa, paangaliwe pako vipi. Wasikia? Tuangalie unapojenga hilo shimo la choo, waijenga na simiti kiasi gani, walijenga vipi, unaenda futi ngapi? Tunasikilizana hapo? Na pia unalifunika kivipi? Hatutaki kupoteza mafundi wetu, watoto wetu tena. Tunaelewana hapo? Hiyo inaenda mpaka kwenye nataka kuchimba kisima. Tumeelewana hapo? Asanteni.
Shukran mkuu wa mabosi. Kaka radi itakuwa.